Washukiwa wawili wamekamatwa kuhusiana na tuhuma za wizi wa kimabavu uliofanyika nyumbani kwa maafisa wa elimu kaunti ya Nyamira. Wakizungumza kwenye misa maalum iliyoandaliwa kwenye boma lao na kuongozwa na maaskofu Joseph Mairura wa jimbo la Kisii na mwenzake wa Kitale Henry Juma, familia zilizoathirika zinataka uchunguzi wa kina na haki kutendeka. Aidha, kamanda wa polisi Masaba Kaskazini Robert Ndambiri amesema washukiwa watafikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya wizi wa kimabavu. Kwa sasa wawili hao wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Keroka.
Akaniambia achilia mwingine, juu tulikuwa na mwingine amebaki hapo. Achilia mwingine, nikakataa. Akaniekelea kofi, ndo nikamwachilia. Akamwambia wewe enda nyumbani. Ndo nikajaribu kutoroka, akanishikilia hapa na makucha kuninyonga. Saa zile alikuwa ananilalisha hivi chini, ndo ni mtu akashout wewe, ndo huyo mtu akatoroka.
So nilikuwa naomba mtusaidie kama serikali, especially naomba gavana wangu Ole Ntutu, na kuomba tafadhali kuja utusaidie, hata tuweke police post hapo Fanaka. Wakati lengine tukulilia wakati ya daraja haukukuja. This time ndio watoto wetu wanamalizwa. Sasa tutafanyaje mheshimiwa? Na sitaki mtoto mwingine afanyiwe venye mtoto wangu alifanyiwa, and I don't want the experience ile mtoto alipitia.
Tuliweza kufanya uchunguzi na kwa haraka tukaweza kuchukua hatua, na yule suspect ambaye alikuwa amesemekana alitekeleza hiki kitendo cha unyama aliweza kushikwa na kupelekwa kotini hapa Narok Law Courts, ambapo hiyo kesi yake bado inaendelea na the suspect is in prison. The suspect is in prison. Na tunaamini ya kwamba haki itatekelezwa na huyu mhalifu ataweza kuchukuliwa hatua ama kuhukumiwa.